Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto 10 zinaonyesha kwamba upo chini ya laana ya familia. Ndoto 10 zinaonyesha upo chini ya laana za familia. Laana za familia ni nini? Laana za familia ni kile kitu, vitendo au mambo yaliyowahi kufanyika wewe kabla ya kuwepo, lakini yakaacha impact negative kwenye maisha ya familia. Nikiwa na maana gani? Ndio maana ukisoma maandiko anasema kwamba nitakupiga wewe hadi kizazi chako cha tatu na cha nne. Kwa hiyo ile huwa ni laana inayoondoka. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile cha Mwanzo, tunaangalia kuna vitabia na mambo fulani fulani yalikuwa yanatokea kwa Ibrahimu, yakaja kwa Isaac, yakaja kwa Yakobo, hususan yale mambo ambayo yalikuwa ni kutapeliwa, yale yalikuwa ni mambo labda ya kukana mwanamke kwamba akienda sehemu anaanza kumvamia na anasema huyu ni dada yangu sio mke wangu. Kwa hayo yote yalikuwa yanatokea. Lakini hebu angalia kitu hichi kimoja. Kipindi kile Yakobo alipomtapeli Esau baraka zake, tunakuja kuangalia pia kwenye watoto wa nani? Watoto wa Yusufu, kati ya Efraimu na mwenzake pale, tunaona yule wa pili anachota baraka za wa kwanza. Kwa hiyo hivyo vyote huwa tunasema ni laana za kifamilia. Lakini sasa kuna mambo leo yanakukuta, kuna vita leo unakutana nayo. Yawezekana wewe si chanzo na haujui ni nani alifanya, lakini kumbe yawezekana ni mikono ya watu wa giza walifanya, au ni mambo yalitendeka na mababu, labda ulitokea ulawiti, labda ulifanyika uchawi, labda waliabudu sanamu, labda walikuwa ni watu ambao hawamjui Mungu, walikuwa ni watu ambao wanafanya tambiko. Kwa hayo yote wewe yanaanza kuathiri wewe na kizazi chako bila kujua. Kwa laana za familia, ukiona ndoto hizi 10, jua zipo na unahitaji kuchukua hatua ambayo nitakuelekeza baadaye. Lakini pia tuna vitabu vya namna ya kuweza kuondokana na laana na kuvunja ngome. Vitabu hivi vimeuza sana na mamilioni ya watu wanazidi kubarikiwa, kufunguliwa na kukombolewa. Ishara hizi usizipuuze. Kabla ya kuangalia ishara, tunataka tusome kitabu cha Zaburi 124 ule mstari wa 7. Anakuambia hivi kwamba nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Na mimi leo natamka utaokoka kutoka kwenye mitego ya wawindaji, kutoka kwenye laana ya vizazi, laana ya familia na haitokudhuru, laana ya umaskini, laana ya kukataliwa, laana ya kukosa watoto, laana ya kulogwa, laana ya kufatiliwa, laana ya magonjwa, na ikansel leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa mtu wa Mungu, nataka ukiona haya usichukulie poa, jua ipo laana na unahitaji uivunje, na nitakufundisha mbinu na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya kwanza, unapoona ndugu aliyekufa. Ukiwa unaota ndugu zako aliyokufa, hiyo moja kwa moja ni laana ya familia inakuandama. Bahati nzuri nimetoa video nyingi sana zinazoonesha mtu aliyekufa ina maana gani. Lakini ndoto ya pili, unapoota ndoto ya nyumba au makazi yaliyopita, au nyumba yenu ya zamani, au nyumba yenu ya kijijini, au mahali ulipozaliwa, hiyo yote inakuwa ni laana kwamba kuna kitu kilifanyika kwenye ile nyumba kinachovuta mafanikio yako kukurudisha nyuma na kufunga hatima ya maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, ukiona nywele zako zimenyolewa au upo unanyolewa nywele, ina maana kunyolewa nywele ni kuondolewa utukufu, ina maana ni roho wa giza anakuondolea utukufu na kukurudisha kwenye giza, mateso, mahangaiko na kushambuliwa kiroho. Lakini nne, unapoona familia yako inapitia majanga ndotoni. Ulishawahi kuona ndotoni, labda ni watoto wako, ni mke wako, familia yako, mnaona mnapitia maisha magumu, au mnaishi sehemu ngumu, au mna mashambulizi. Hizo zote zinakuwa ni laana za kifamilia zinazolenga kuharibu hatima ya maisha yako. Kumbuka ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini ndoto ya tano, unapoona saa ya mkononi inaacha kufanya kazi. Ulishawahi kuona ndotoni saa yako ya mkononi unaona ghafla ina collapse, haihesabu, haisongi mbele? Ina maana ni majira yamepita sasa, giza limekufunika, Unakosa mwelekeo na unashindwa kusonga mbele. Lakini ndoto ya sita, unapoona mnyama au mtu anakushawishi ndotoni. Unapoona mnyama fulani, labda ni kuku, ni ngedere, ni bata, ni kama anakushawishi ndotoni, au unamuona mtu anakushawishi kufanya kitu fulani fulani ambacho ni cha hatari au kibaya, au muda mwingine anakushawishi ili aweze kukuchanja dawa au kufanya chochote kile cha giza kwenye maisha yako. Jua hizo ni laana na connections za laana ya kifamilia. Unachohitaji ni kusimama na kukanseli na kukataa kila roho zozote za kichawi, kishirikina zinazolenga kuharibu, kuchinja na kuiba hatima kubwa ya maisha yako. Lakini ndoto ya saba, unapoona unapanda mlima ila huwezi ukafika kileleni, au unapita darajani lakini linakatika huwezi ukavuka, au kila unapopanda ngazi unashangaa ngazi inadondoka, unashindwa kupanda, unarudi chini. Maisha yako ina maana kuna vitu vilifanyika vinavyokurudisha nyuma, vinavyokuzuia, vinavyokufanya usisonge mbele, au ni mambo uliyafanya, au ni dhambi umeifanya, au ni kitu umekifanya ambacho kimeondoa utukufu wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wote tumetenda dhambi na tukaupoteza utukufu wa Mungu. Sasa lazima ukanseli kila chochote kilichofanyika kinacholeta laana, kwa sababu haya unayoyaona usipoyavunja, ina maana yatakuja kuharibu hata watoto wako na kizazi chako. Ndio maana huwa nawashauri watu wanaotenda dhambi, unapotenda dhambi mshahara wake ni mauti. Wewe unaweza usipate mauti kama mshahara wa dhambi yako, lakini itawapata kizazi chako hadi cha nne. Ndio maana kuishi maisha masafi na ya kumpendeza Mungu ni kitu ambacho si tu kwa faida yetu, bali ni kwa faida pia ya uzao wetu unaokuja. Lakini kitu cha nane, unapoona mfagio mwekundu umesambaratika au umesambaa au umevunjika. Mfagio mwekundu ina maana inaweza ni laana ya kifamilia inayo tengeneza kuharibu kila kitu. Ina maana hakuna uchafu utaweza kuondoka, hakuna giza litaweza kuondoka. Kwa sababu mfagio mzuri unapouona unafagia, ina maana ni kuondoa laana, kuondoa mikosi, kuondoa uchafu, kuondoa takataka, kuondoa vifungo. Sasa unaona mfagio umevunjika na umesambaratika, ina maana vifungo vipo na vimezidi nguvu vinavyorudisha nyuma maisha ya watu. Tisa, unaposhangaa unamwombolezea mtu fulani ndotoni. Je, huwa unaona unaombolezea mtu ndotoni? Labda ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni mjomba wako, ni kaka yako, baba yako, shangazi yako, ndugu yako, baba, mama. Ni nani unamwombolezea ndotoni? Unapoona unaomboleza, hata kama umemjua mtu au hujamjua, hiyo ni ishara mbaya ya huzuni, ishara mbaya ya kukata tamaa, ishara mbaya ya kukosa mwelekeo, ishara mbaya ya kushindwa. Lakini ndoto ya mwisho kabisa ni unapoota ndoto mbuzi amekonda. Ndoto mbuzi amekonda, au mnyama ng'ombe amekonda, au kuku amekonda. Umemwona kuku, mbuzi au mnyama amekonda kabisa, ni ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kuumia, ishara ya magonjwa, ishara ya laana. Kwa hiyo ni nini ufanye sasa? Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, cha kwanza ni kuhakikisha kwanza unawasamehe wote waliokosea. Hiyo ni process ya kwanza kabisa. Wasamehe wote waliokukosea na muombe Mungu msamaha kwa yote uliyoyafanya mabaya na wote uliowakosea. Lakini pia omba msamaha kwa ajili ya dhambi ulizozifanya na anza kuishi maisha masafi na matakatifu. Lakini cha tatu, uhakikishe usimhukumu mtu yeyote. Anza kuwaombea baraka na kuachilia baraka. Lakini pia omba rehema kwa Mungu kupitia Zaburi ya 51 na 103. Lakini pia mshukuru Mungu kwa kutumia Zaburi ya 100, 113, 117 na 150. Na funga mfungo wa siku 3, masaa 12 au masaa 24 ukiweza, kwa kuomba rehema, kwa kuomba Mungu akupe imani, kwa kuomba Mungu akupe mapenzi yako lakini yake yatimie kwenye maisha yako, lakini pia kwa kumwomba Mungu kila wakati akupe moyo wa upendo, moyo wa msamaha, moyo wa unyenyekevu, moyo uliopondeka, moyo usiohukumu. Baada ya hapo, waombee baraka maadui zako kwa kupitia Mathayo 5:44 na Mathayo 7:1. Baada ya hapo, usiache kututafuta, tafuta vitabu vyetu ambavyo vitakuongoza hatua kwa hatua na kukufungua kupitia vifungo, kupitia maombi, kupitia mafundisho, kupitia neema ya Mungu. Nawapenda sana. God Bless you. Usiache kututafuta in Jesus mighty name. Amen. Shalom.